Kwa hiyo yapo mambo ambayo sisi tunayaona ni madogo, lakini mbele ya Allah ni makubwa. Moja ni hili ambalo leo tutalizungumza katika khutba yetu ya leo, ala wa hiya namima, nalo ni dhambi la annamima. Anaambiwa Mtume Muhammad, wala usimtii kila mwenye kuwapa sana kwa uongo, dhalili. La tuti kulla halafin mahin. Mwenye sifa gani? Hammazin, mwenye kusengenya watu. Akapachikwa sifa hizi. Kwanza msengenyaji, tena imekuja kwa wasfu wa mubalagha. Mashain binamim, harakati zake za kwenda huku na kurudi huku ni kuchukua maneno ya pale akayapeleka kule na ya kule akayarudisha huku kwa kuwafitinisha watu. Mashain binamim. Manna'in lilkhairi, tena bakhili, mwenye kuzuia kheri siwafikie watu. Mu'tadin, aliyechupa mipaka katika uovu. Athimin, mwenye madhambi, mtenda dhambi, muovu. Miongoni mwa sifa zote alizopachikwa nazo, moja ni sifa ya annamima. Fama hiya annamima? Nini definition na tafsiri ya namima? Shurahu lhadithi wakasema annamimatu hiya sa'yu baina nnasi bilkalami, ay naqlu kalami ba'dihim ala ba'din ala wajhi alifsad. Annamimatu hiya sa'yu baina nnasi bilkalam, yani namima maana yake ni ule uendaji zako za kupeleka maneno kati ya watu. Akasema yani naqlu kalami ba'dihim ala ba'd, kunukuu na kunakili maneno ya baadhi yao kwenda kwa wengine, yani ya hawa ukayapeleka kule, ya kule ukayapelekea. Ala wajhi lifsadi, kwa lengo na njia ya kuwafatanisha na kufitinisha na kuleta ufisadi, maharibiko. Bainahum, baina yao. Mfano, kaan tasmaa ahadahum yadhummu akhara fi ghaibati, mfano kama kumsikia mmoja wao anamsema vibaya mwingine, huyo anayesemwa hayupo. Wa in kana sidqan, hata ikiwa kinachosemwa pale ni ukweli. Fanaqalahu, aliyelisikia linalosemwa pale kuhusu ambaye anasemwa hayupo kwa njia ambayo si nzuri, akalinakili, yani akalipeleka au kumpelekea huyo mwingine. Fanaqalahu ila akhar, tena kama sami'ahu, kalibeba akalipeleka kama alivyolisikia, herufi kwa herufi, mpaka ile reaction aliyokuwa msemaji anasema, pengine ile sura na image ya body language pia kanukulu vile vile, min ghairi muzayada, yani biduni an yuzida shay'an, bila ya kuzidisha neno. Ukampelekea mtu, ukampelekea aliyesemwa pale bila ya kuongeza tena, hata ikiwa ni ukweli lililosemwa, ukalipeleka kwake bila ya kuongeza kitu chochote. Hii ndio maana ya nini? Annamima. Kwa hiyo Waswahili waliobobea katika lugha ya Kiswahili wanamuita annamamu, mwenye tabia hii ya namima, fatani. Kwa mujibu wa tafsiri za wabobezi katika lugha ya Kiswahili au Kisalata, Kwa tafsiri niliyopewa na magwiji wa Kiswahili, Kisalata, Fatani, ndio watu waliokuwa wanaitwa namam. Kazi yao ni ile tuliyoizungumza kwamba yanqulu kalama hadha ila hadha, hata kama ni haki au hata kama ni ukweli, wa in kana sidqan, kilichozungumzwa pale ni ukweli kabisa, lakini tabia yako kuchukua ukapeleka huku kwa nia ya kuwafitanisha watu, hiyo ndo tabia ya namam. Usije ukasema mimi nimesema ukweli kabisa, kilichozungumzwa pale kumhusu huyo mtu ni hakika, anacho, nimechukua, wamemsema kweli, nimemwambia mwenyewe. Walaka an tatasawar. Ndio ulamaa wamesema kuna lughzun, fumbo lililowahi kufumbwa, wakasema kwamba ma qauluka adda bisahibihi ila an-nar wa ma qauluka bikadhibin adda sahibahu ila aljanna. Kuna fumbo liliwahi kufumbwa, akasema mfumbaji, unasemaje kuhusu ukweli uliompeleka mwenyewe motoni, na unasemaje kuhusu uongo uliompeleka mwenyewe peponi? Yani kuna ukweli unakupeleka wapi? Motoni, na kuna uongo unakupeleka wapi? Peponi. Hivi sio vitu rare, sio vitu vinavyotokea, wala sio asli ya mambo. Uongo siku zote unakupeleka wapi? Motoni, na ukweli siku zote unakuweka peponi. Lakini wewe anauliza, je, kama utasikia kwamba kuna uongo unampeleka mtu peponi, ushawahi kusikia ukweli unaompeleka mtu motoni? Kama hujui, anakuambia basi ukweli umpelekao mtu motoni ni namima, na uongo unaompeleka mtu peponi ni kalamu annasi fi islahi ba'dihim li ba'd li ta'lif, kama ilivyokuja laisa bikadhab man yuslihu baina nnas faqala khairan, si muongo yule mwenye kusuluhisha watu wawili, akanena neno lililopelekea watu wakaungana, wakapatana, wakasuluhishwa, hata kama katumia neno ambalo halikuwa la kweli, lakini akawaunganisha watu. Laisa bikadhab, Mtume anamvua huyu kwamba huwezi ukamwita muongo huyu. Na nyinyi mnajua ndugu zangu Waislamu, kuna sehemu tatu ambazo mtu anaweza akatumia uongo kwa dharura ile. Kwa hiyo uongo ule unakupelekea katika mambo matatu makubwa ambayo Qur'an imesema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Unapata ujira mkubwa, alafu huwezi ukaitwa kadhab liannaka aslahta baina lithnain, palipoharibika umepatengeneza. Mimi nimeonana naye, amesema yeye hana matatizo yote, yuko tayari kupatana na wewe, wala hujaonana naye. Na mwingine akasema kama yeye yuko tayari na mimi niko tayari, ukawakutanisha. Bwana, mliniambia nyote, sasa nimewaleta pamoja, pataneni basi, piganeni hug kila mmoja, basi yaishe yaishe, mmekuwa ndugu, basi yaishe, mambo ya kawaida napita, basi ndugu yangu tusameheane, yamekwisha. Hakuna mmoja aliyesema mimi niko tayari kuonana na mwingine, lakini umetumia njia za kuwapatanisha wenzako. Allahu akbar! Uongo umekupeleka peponi, lakini umesikia mtu anasemwa kwa ubaya, ukalichukua ukampelekea aliyezungumzwa. We unamwona yule kumbe ni sahibi yako, sikiliza, nimemrekodi hapa, tena ushahidi kamili huu hapa.
Kasema hivi hivi, tena hataki tena kukuona tena, kasema bora akutane na Abu Jahal kuliko wewe. Na sasa ikiwa ulichokichukua ni cha kweli kwamba fulani ana sifa hizi, ukampelekea, utakuwa ni namam. Je, ile kwamba sisi huchukua kwa cha kweli hatukisemi, tukakiongeza cha uongo, mambo mengine tukaongeza na vilivyokuwa havikusemwa tukaongeza na mengine, tukawafisadisha watu. Laka an tatasawar, ni marafiki wangapi leo wamegombanishwa kwa staili hiyo? Fikiria, ni nyumba ngapi leo zimebomoka kwa staili hii? Fikiria, ni familia ngapi leo zimekuwa hazipatani kwa staili ya maneno kama haya, watu wanaojifanya wema. Bwana, mimi nimekuja, mimi mnajua ninavyowapenda, nimekuja kukuambieni kilichozungumzwa na wale na yule na familia ile kuhusu nyinyi. Mkisikia sijui kama hata mtawapa salamu wale. Na nyinyi mlioletewa habari hizo mkamwona huyu anawapenda sana. Ah, fulani akisikia jambo tu anatuletea, fulani akisikia kitu tu anakuja kutuambia. Sio kila kitu unaenda kusema. Ikiwa kitu ambacho umekisikia kitaleta maafa kama ya kupoteza uhai wake mtu, yani maafa mazito. Wanazungumza Jumatano tummalize, anapita na njia fulani, tutamwekea sumu. Hili unaweza ukenda ukamwambia nimepata habari kwamba wanataka kufanya jambo fulani. Kuwa makini hapo, utakuwa umeiokoa nafsi. Sio yale mambo yetu ya kawaida, sijui nimemuona wapi, sijui kasema nini, sijui amefanya nini, sijui. Baadaye anayekwenda kuambiwa naye anayajaza tele, anakuja kesho mambo yanaharibika. Kwani wewe kazi yako ni kuvunja tu, sio kuunganisha? Kwani wewe kazi yako ni kubomoa tu, sio kujenga? Msikilize mtume wako anasema na nini kuhusu maneno haya. Anapokea Humam radhiyallahu anhu, anasema kunna inda Hudhaifata ibn al-Yaman, siku moja tulikuwa tumekaa mbele ya Hudhaifa ibn al-Yaman, na Hudhaifa ndio yule katibu wa siri za Bwana Mtume Muhammad. Anasema fadhukira indahu rajulun kana yarfa'u alhaditha ila Uthman, akatajwa mbele ya Hudhaifa mtu ambaye alikuwa ni mbebaji wa maneno na mazungumzo pelekea Uthman ibn Affan, ndio yule mwenye kuchukua maneno akayapeleka pahala. Faqala Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, Hudhaifa akasema baada ya kutajiwa huyo kisalata, akasema laqad sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, jamani, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema la yadkhulu ljannata qattatun, la yadkhulu ljannata qattatun, hatoingia peponi fatani, kisalata, haingii peponi mfitinishaji, mchukuaji mazungumzo ya huyu akampelekea yule. Nimemsikia Mtume. Katika lafdhi nyingine ya mapokezi ya hadithi hii kwa Imam Bukhari, la yadkhulu ljannata namamun, haingii peponi mtu huyu. Mtume kamkatia kutokamana na ufisadi mkubwa unaotokana na mtu huyu. Wallahi, nyuma yetu kuna mambo makubwa yaliyosababishwa na watu hawa. Kam min rahimi ni jamaa ngapi zimekata koo kwa sababu nyuma yuko mtu huyu. Ni wake wangapi wameachwa na waume zao, waume wangapi wameachwa wao na wake zao, kwa sababu nyuma yupo mtu huyu. Utadhani ameandikwa kazi, anapata mshahara. Akipata jambo halikai kifuani mwake, anaweza akakosa usingizi, anatamani kuta kucha saa ngapi akuletee habari.
Tena anajisifu, nakwambia unanijua mimi, siwezi kuweka jambo hususan kwako wewe. Sasa hii tabia zamani tulikuwa tunasema ni ya wanawake. Wewe umekaa kama mama, umekaa kama mwanamke, umekaa kama dada, habari za hapa unazipeleka pale, unachukua za yule unamletea huyu. Usiniletee hata kama nimesemwa mimi, niache. Nikimwona nacheka naye, acha nicheke naye hivyo hivyo. Usije ukanambia wewe nimekuona unamhagi mtu fulani, lakini unamjua vizuri wewe yule. Simjui vizuri, niache endelee kutomjua vizuri hivyo hivyo, niondoke katika dunia wanawadhania watu vyema. Usije zake kakusema hivi hivi, mwache aniseme. Kwani wasemao watu siku ya kiyama watakuwa muflisun. Kakutukana hivyo wewe unakubali, mwache atukane. Kuna mmoja katika wema waliotangulia, kaja mtu akampa habari, akamwambia, ndugu yangu, hicho ni chembe mkuki kautupa huyu bwana, mimi umenikosa, lakini hukuridhika mkuki huo kunikosa, umeubeba kwa mkono wako, umekuja kuuchoma katika moyo wangu. Yaani mtu akishasema jambo kukuhusu wewe wakati wewe mwenyewe hukusikia, ni mkuki huo umesharembewa uko juu, unatafuta haukukupata. Hiya sahifatuhu falyamlaha bima shaa, hilo ni gazeti lake asemaye, mwache alijaze gazeti lake na anayoyapenda. Akitukana watu, akifitinisha watu, akiongopea watu, akizulia watu. Atadruna ma almuflisu fina ya Rasulallahi man la dirhama lahu wala mataa. La, muflis huwa man yati yawma alqiyama bisalati wazaka wasiyam. Mtume anasema muflisi atakuja ameswali, amefanya ibada, lakini atakuja amempiga huyu, amemtukana huyu, amemwaga damu ya huyu, amemnyang'anya huyu, amemdhulumu huyu. Na kusengenya ni aina fulani ya dhulma na namima. Sasa tabia hizi za kujiona wewe ni mwema kwa sababu tu eti katika vikao watu wanapokaa wakamsema fulani, we unampelekea, bwana nitakupa leakage. Kuna nini? Kuna moja mbili tatu wamesema kuhusu wewe, wasema wanakula pesa zao kweli kweli, tena pesa za sadaka msikitini, tena ule msikiti hauendelee kwa sababu yako, tena hivi hivi. Ni kweli labda limesemwa hilo, basi ukija ukimpelekea ule, hiyo ndio tabia ya namima. Ukweli huu utakupeleka motoni, chunga sana. Nataka nitoke katika dunia hii kifua changu kisibebe bughdha ya mtu yoyote. Bwana tunakuhurumia. Hapana, hurumie. Unamhurumia nini? Tunakuhurumia hujuma yako ile haifai. Acha isifai, iendelee hiyo hiyo tu. Watu wa mtaa ule wote wako yako hawakupendi, wanakusema wacha vibaya. Tilka sahifatuhum, walijaze kwa wanayoyataka. Mimi nina la kwangu na wao wana la kwao. Tabia za fitna fitna ya kuchukua la huyu ukapeleka kwa yule, mpaka watu wakafikia pahali wakakamatiana silaha, wakanuniana, wakakatana, na pengine ni watu wa familia moja, ni watu wapenda nao, ni watu wa karibu, ni watu ambao wamesuluhi, ni watu ambao wewe ukaharibu tu kwa sababu ukajifikiri mwema kwa kupeleka habari za huyu na huyu. Wewe ndiye yule aliyesifiwa na Bwana Mtume, aliyepewa wasfu wa mtu anayeitwa dhul wajhaini, mwenye sura mbili. Katika hadithi ya Abu Huraira rawahu Abu Dawud, inna sharra dhul wajhain, watu waovu wabaya, watu shari ni wale wenye double face, wana sura mbili. Tafsiri Mtume maana yake akasema, yati ila haulai biwajhin, ila haulai biwajh, kwako na mwingine na kule anakwenda na uso mwingine.
Si ndio huyo? Anakuja na kuambia, bwana, mimi siwezi nikasikia pahala unasemwa mimi nikakubali, nimekuja kukupa habari hizi. Kesho anakwenda kule kwa sura nyingine. Mbona tumemuona jana tulipozungumza hivi amebadilika. Ulimwambia kitu nini? Ah, nyinyi mnajua mimi mkiniambia neno lenu mmelitia, mmelizika. Mimi ninacho kifua cha mbele na nyuma bwana, mimi ni wenu. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ndio tabia zile za wanafiki. Dhul wajhain, ana sura mbili, anakwenda kule na sura ile, anakwenda kule na sura ile. Bali Mtume katika hadithi ya Ammar anasema, man kana lahu wajhani fi dunya, yoyote mwenye kuwa na sura mbili hapa duniani, kanat lahu yawma alqiyamati lisanani min nar, siku ya Kiyama atakuwa na ndimi mbili za moto. Ukiwa na ndimi ya moto, manake wewe ni mtu wa motoni. Sura mbili, ndimi mbili za moto siku ya Kiyama. Dhul wajhain, mwenye kufitinisha. Sasa na dhambi hili la kuchukua maneno kule kupeleka kule, sio tu litabakia hilo, bali utakuwa umeongeza na kusengenya, na pengine ukawa na kuzulia watu, na ndani yake ukawa na mtu double face, utakayekuwa na ndimi mbili zitakazokuwa za moto siku ya Kiyama. Hebu kuwa na subra, mambo mengine sio kusema kila unalolisikia. Usijitafutie mabalaa ya bure kuwa mzungumzaji sana, kuonekana hodari kwa sababu unafuatilia aibu za watu. Ukitaka kumjua fulani bwana, muulize fulani, yule habari zote za mjini anazo yeye, na unajiona kwamba umesifiwa hapa, kumbe ni kashfa. Lakini pia watu wanapenda vibaraza vya mazungumzo aina hii, yaani baraza ili inoge ipendeze, iwe kazi yao kusemwa mtu, kuongelewa watu. Hizi ndio tabia leo zimeshika kasi mpaka kwenye mitandao. Yaani kuna mitandao sasa hivi kazi yao wao kusema watu tu na aibu zao, utadhani wao hawana aibu. Leo imegeuka pia maduat wanaojinasibisha na dawa kwenye mitandao hivyo hivyo, yeye dawa yake ni kuwasema watu tu. Yaani ukitaka ufungue channel yako ipate viewers wengi, we anza kuwasema sema na kuwataja taja watu. Ukifungua mtandao ukawa unasomesha labda fiqhi au tajwid au somo lolote, mtu apate kujua swala yake nini, wala hukuti mtu anafuatilia fiqhu siyam. Jamani, saumu iko karibu, tujifundishe namna ya kufunga. Utakuta watu wawili watatu. Hebu anza kusema pale kwa Mchina mwanzo yuko khatibu fulani, anza kusema hivyo, alafu mtaje kwa jina, alafu uanze uone followers watakavyomiminika, alafu ongeza na mengine mengineyo, uone namna ya chaneli yako itakapopamba moto. Na ndio maana watu wameshaanza, kila mmoja anafungua chaneli yake, na hata hawa anwani nyingine na khutba inayozungumza nyingine, hawa inaandikwa pale kadha kadha kadha. Ukisikiliza mazungumzo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mazungumzo yaliyozungumzwa yako kule na heading au maudhui, mada iliyokuwepo kichwa cha habari kiko kwengine. Kwa nini unadhani wanafanya hivi? Kwa sababu wamesoma alama ya nyakati, wakajua ala, kumbe tukianza kusema fulani leo amewashushia nyundo fulani. Ukisikia hizo nyundo hamna hata spana, hamna watu, kwa sababu ndo wanazozitaka. Utakuta kesho YouTube wanakulipa, imekuwa biashara. Jamanini, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo biashara unazofikiria unachuma kidogo, siku ya Kiyama itakuwa wabalan alaik.